Tena tu.
Nakwambia tena, hatutaki mzaha katika hili. Kama mna muda ambao mshafanya mzaha katika hii miundombinu ya serikali, sio muda huu.
Meswa
Ah, wewe ngoja nikwambie.
Bondeni bana Mlemele.
Ehe.
Mlemele hasa kule karibu na darajani.
Ya ipi?
Kuna kundi, kuna kijana hapa ana ng'ombe watatu na ndama wake ndani ya
Hii miundombinu iliyojengwa hapa ni kwa ajili ya wakulima na ng'ombe na
Sasa
masuala ya kwamba hii miundombinu unaiona kwamba inavyojengwa, tunapoteza fedha nyingi za serikali kwa ajili ya kwamba sisi hapa kilimo chetu kiweze kusimama na katika miundombinu yetu iweze kusimama. Sisi kila siku tunapoteza fedha, halafu mwisho wa siku nyewe mnapita mkisumasuma hivi. Sasa gani huko hivi
sawa, amenielewa basi. Sasa mimi napita na kwa manyumba basi.
hakuna namba ya hapa, hakuna namba ya hapa. Hebu tuna namba ya
Ya mimi napita na kwa maji sija.
subiri hapo hapo.
Basi sipita kwa maji pale tu. Pale niko pale.
Subiri hapo.
Na
Hatuwezi kila siku tunapiga makelele hayo hayo kila siku.
sasa.
Wewe kama unaona kuna malisho huko.
Ah, sitoki huko, mimi napita tu hapa uliza wale kule.
Sasa unapitaje katika maeneo hii miundombinu ya serikali ambayo tunajenga?
Lakini sasa
Njia uzioni hizo zote hizo. Lazima upite humu.
naziona, lakini ambaye msamehe basi.
Piga sha, piga sha. Piga sha simu. Aje tukabidhi ng'ombe wake hapa. Msimamizi mkuu anaosimamia kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya vyombo vyote hivyo vingine ambavyo nimetaja, mamlaka nyingine kubwa juu yako, ni Mheshimiwa Sheha Sheikh Hussein. Katika maeneo haya ambayo tunazungumza, katika maeneo ya bonde la Nlemele, sasa hivi kuna mtu ambaye, kuna vijana wako, wananchi wako wanapitisha mifugo yao kwenye miradi ya serikali. Tunachotaka kwako wewe, kwa kuwa wanaharibu miundombinu hawa watu, ni kwamba lazima uchukue hatua, na hatua kama wewe hujabahatika kuwaona, sisi tayari tumeshakamata. Tuletee mtu naibu wako ama wewe mwenyewe, hili jukumu tukupeni wewe, ili baadaye sisi tuchukue na hatua nyingine. Kwa hiyo mimi naongea ni waziri nawakilisha serikali katika Wizara ya Kilimo. Mlemele chini ya barabara, ukitokea barabara kongwe ile hapa kwenye daraja. Sasa wewe na kuja uchukue kesi halafu uchukue hatua. Hatuwezi tukaa kila siku tukikaa